Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusu masuala ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kabisa kwa kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi sana sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Katika darasa letu la leo nitakupa tafsiri tatu kwa wewe ambaye ulioota ndoto ya kushuka juu ya mti uliokuwa na matunda. Nini maana ya ndoto kwa wewe ambaye umeota ukiwa juu ya mti wenye matunda, lakini ukaota kwamba unashuka juu ya huo mti uliokuwa una matunda? Nini maana yake? Nini ishara yake? Na ni ipi pia dalili yake? Kwa hiyo leo nitaweza kukufahamisha dalili tatu au ishara tatu ambazo zitakuashiria kwa wewe ambaye uliyeota ndoto ya kushuka juu ya mti. Kama itakuwa kama wewe uliyeota ndoto ya kuwa umeota uko juu ya mti, lakini ghafla ukaota kwamba unashuka kutoka kwenye huo mti, lakini mti huo uhakikishe kwamba umeota mti ambao uliokuwa una matunda. Ukaota labda upo juu ya mti uliokuwa na matunda, lakini ghafla ukawa unajiona unashuka kutoka katika huo mti, unashuka chini. Nini maana yake? Maana ya mtu aliyeota ndoto ya kushuka juu ya mti uliokuwa una matunda, basi ni dalili ya kushuka kiuchumi na mafanikio katika maisha yako. Ni dalili ya kushuka kiuchumi na mafanikio katika maisha yako. Hii ni dalili ya kwanza kwa wewe ambaye uliyeota ndoto ya kwamba unaota upo juu ya mti wenye matunda, ghafla ukajiona unashuka chini kutoka juu ya huo mti wenye matunda. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, ukijiona kwamba unaota unashuka juu ya mti wenye matunda, dalili yake ya pili ni kwamba kuna mtu ambaye anakushusha chini ili aweze kukufelisha kiuchumi. Kuna mtu ambaye anakushusha chini kiuchumi ili akufelishe katika mambo yako mbalimbali ya mafanikio. Ujue kwamba kuna mtu uko nyuma yako ambaye ni adui kwako wewe, ambaye anakushusha chini kiuchumi ili uweze kufeli katika mambo yako ya kimaisha. Hii ni dalili ya pili kwa wewe uliyeota ndoto ya kwamba unashuka juu ya mti uliokuwa na matunda. Dalili ya tatu nayo itakuwa ndio dalili yetu ya mwisho katika darasa letu la leo. Kwa wewe ambaye uliota ndoto ya kwamba unashuka juu ya mti uliokuwa una matunda, basi ni dalili ya kushuka kwa nyota yako pamoja na bahati yako. Hii ni dalili yetu ya tatu kwa wewe uliyeota ndoto ya kushuka juu ya mti uliokuwa una matunda. Dalili ya tatu nimekwambia ni kushuka kwa nyota yako pamoja na bahati yako. Kama utakuwa una swali, una maoni, una ushauri wa namna yote ile, basi usisahau kuacha maoni yako katika sehemu ya komenti hapo chini. Vile vile pia napenda nikusihi sana, kama utakuwa unahitaji kujifunza mambo mbalimbali sana yahusuyo tiba zetu za asili, basi waweza ukajiunga katika group letu la WhatsApp la Dimmo TV, na mchango wa kujiunga ni thamani ya pesa Kitanzania shilingi 20,000. Tuma namba yako ya simu na ambatanisha pamoja na kiwango cha pesa cha shilingi 20,000 ili uweze kuungwa katika group letu la Dimmo TV. Kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza ukafika Tegeta jijini Dar es Salaam, au ukachukua namba zetu za simu, zipo katika sehemu ya description hapo chini au katika screen hapa pia namba zangu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.